Alifanya in illegal way. Na sasa mimi kama president wa youth nikasema lazima tupeleke petition kotini juu Duale afai kuwa kwa hiyo ofisi.
Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna maandamano makubwa ambayo yanashuhudiwa kule jijini Nairobi. Kwa mara nyingine vijana wa Gen Z wameamua kuandamana ili kuendelea kudai uongozi mzuri, ili kuendelea kudai haki zao na kupinga utawala mbaya chini ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Hapo jana, watazamaji wangu, kuna kundi la vijana wa Gen Z ambao walifanya maandamano wakafunga barabara na kuelekea mpaka kwenye bunge la kitaifa. Kuna petition ambayo walikuwa wanataka kuifikisha pale kwenye bunge la kitaifa kupinga mambo ambayo yanashuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna hili swala la SHA, pia kuna viongozi ambao hawafanyi kazi vile ambavyo inafaa. Kuna mambo fulani ya ufisadi ambayo yanashuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ili hali hakuna mtu yoyote ama mbunge yoyote ambaye anaonekana kujali kuwatetea wananchi wapate maendeleo ama wapate haki zao. Watazamaji, sasa hivi vijana wa Gen Z ni kama ni wao ndio wapinzani wa serikali ya Kenya Kwanza. Yaani wao ndio wanafanya kazi ya oversight, kazi ambayo ingekuwa inafanywa na wabunge ambao tuliwachagua. Sasa hawa vijana wa Gen Z ndio wako na kibarua kigumu, kwa sababu wale viongozi ambao waliwachagua ili wakawatetee pale bungeni wapo kimya sasa hivi. Tumekuwa tukishuhudia vile ambavyo hawa vijana wa Gen Z wamekuwa wakidhulumiwa, wakiteswa na kunyanyaswa na maofisa wa polisi wakati wanajaribu kuingia kwenye maandamano. Wengine hata wanauawa, wanaumizwa, lakini serikali tu ipo kimya. Wale ambao wanastahili kututetea wako kimya, yani ni kama wanashirikiana na hii serikali ya Kenya Kwanza ili sisi wananchi wa kawaida tuendelee kunyanyaswa na serikali ya William Samoei Ruto. Lakini nao vijana wa Gen Z wamesema enough is enough. Hata kama kina Rigathi Gachagua wapo kimya, hawataki kuungana na wao ili wasaidiane kutaka uongozi mzuri, wao wameamua kuchukua mwelekeo tofauti. Wao wameamua njia pekee ambayo matakwa yao yanaweza kusikizwa na hii serikali ya Kenya Kwanza ni kupitia kwenye maandamano. Wao hawataki mazungumzo. Unajua kuna kipindi, watazamaji wangu, eti Raila Amolo Odinga alikuwa anataka kufanywa mazungumzo kati ya vijana wa Gen Z na serikali ya Kenya Kwanza, lakini vijana wa Gen Z walisema hapana, sisi hatutaki mazungumzo. Vile ambavyo mlitengeneza broad based government, msidhani ya kwamba mtawaalika vijana wa Gen Z wakuje waungane na nyinyi. Vijana wa Gen Z wako na msimamo tofauti. Wao wanataka kusimama na ukweli, wanataka serikali ambayo inawajibika, serikali ambayo inafanya kazi vile ambavyo inastahili, sio serikali ambayo inakuja kuongeza gharama ya maisha, serikali ambayo ina visa vya ufisadi, serikali ambayo hailainishi mambo ya afya, kama tu vile ambavyo SHA sasa hivi, watazamaji wangu, imekuwa ikikumbwa na changamoto, kwingine haifanyi kazi vizuri, unaona pesa zinapotea, wagonjwa hawapati pesa. So mambo kama haya ambayo yanazidi kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndiyo yanawalazimisha vijana wa Gen Z waingie kwenye maandamano, la sivyo wataendelea tu kudhulumiwa, kuteswa na kunyanyaswa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Baada ya vijana wa Gen Z kuandamana mpaka kwenye bunge la kitaifa hapo jana, walikumbana na maofisa wa security ambao waliwazuia, hawakuwaruhusu kuingia kule ndani, lakini kile ambacho kilikuwa kimewapeleka kule waliweza kukifanya kwa sababu walikuwa wanataka kupeana petition kwa mambo ambayo hayaendi vizuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ilikuwa hapo jana wakati vijana wa Gen Z waliamua kufanya maandamano mpaka kule kwenye bunge la kitaifa. Kabla sijakuwekea ujumbe, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na pengine kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nikasikia hiyo hongo inapatiangwa kulingana na venye watu wanajuana. Vibe Tribe, one nation, Nikiaddress mambo ya SHA, nitarudi nyuma in 2023.
One nation, one tribe.
Saa zenye SHA ilikuwa NHIF. I took a petition to court, petition number 151 of 2023, nikijaribu kuexplain vyenye pesa zinapotea Za Wakenya. Vibe Tribe, one nation, Tukiendelea mambo ya SHA, I have already taken a petition to court emphasizing kama nimeshtaki Duale nikiongelelea mambo ya venye pesa inapotea.
One nation, one tribe.
There is someone who took a petition to court in Eldoret na zile komiti zenye Duale alikuwa ali appoint, koti ikasema alifanya in illegal way. Na sasa mimi kama president wa youth nikasema lazima tupeleke petition kotini juu Duale afai kuwa kwa hiyo ofisi. Vibe Tribe, In this country we have so many people wenye wamesomea mambo ya medics.
One nation.
It is so very wrong for our president achukua mtu tu wowote akuje a oversee a medical institution. And I'm saying this, Article 43 of the Constitution of this nation give us a right to health. It is very wrong that health sector of this nation ina depending na how rich you are. Ule mtu mrich anaenda Nairobi Hospital na wale watu poor wanaenda kwa clinic. That's why sisi kama vijana tunasema uongozi lazima tuuchukue ndio tuweze kulainisha hii nchi. Hii nchi ikuwe nchi yenye unaweza access quality medical regardless of your race, tribe and anything you are. Vibe Tribe, One nation, Nikimalizia na history ya Standard.
One nation. One tribe.
It is very wrong for someone kutumia a media platform kujikampenia nayo. And I'm appealing to Mr. President. Standard belong to your fellow tribesmen. Kama mmekosana na huko, muitane na huko, mwende mkae chini kuliko kueneza propaganda na kumislead Wakenya. Vibe Tribe, One nation, Na kwa sababu hii ni kitu yenye tumeona for the longest time, for more than one year.
One nation. One tribe.
That's why tumekuja hapa parliament, kwa sababu sisi kama wananchi hatuwezi kuja kujirepresent sisi wote. The reason why we elect parliamentarian is so that wanaweza kuja kuturepresent hapa. So tunawaomba msummon hadi president, msummon Gideon Moi, wakuja watuambie vita ni ya nini na ulikosania wapi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa jana kule jijini Nairobi, ambako maandamano yalikuwa ni makubwa. Vijana wa Gen Z walisema enough is enough. Wanataka uongozi mzuri, wanataka serikali ambayo inawafanyia kazi, sio serikali ya fake promises, sio serikali ambayo haitaki kuwajibika, sio serikali ambayo inawafunikia wale viongozi ambao ni wafisadi. Wanataka serikali ambayo itakuja kusimama na ukweli. Na watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye atakuwa na wakati mgumu pale mwaka wa 2027 ni William Samoei Ruto, kwa sababu hawa vijana wa Gen Z sasa hivi wamekuja kujanjaruka. Wao sio kama ile generation nyingine ya zamani ambayo imekuwa ikichagua marais. Sasa hivi 2027 tutashuhudia uchaguzi ambao utakuwa ni tofauti wa hiki kizazi kipya cha vijana wa Gen Z. Wao tayari wamechoka na William Samoei Ruto, hawamtaki William Samoei Ruto, hawataki serikali ya UDA, hawataki serikali ya Kenya Kwanza. Wao tu wanangoja mwaka wa 2027 uweze kufika ili waingie kwenye debe, wachague viongozi ambao watakuja kuwaongoza wananchi kwa njia ambayo inafaa, kama tu vile ambavyo vijana wa Gen Z wanasisitiza, wanasema ya kwamba serikali ya 2027 itakuwa ni serikali ya vijana wa Gen Z. Hiyo ina maana ya kwamba viongozi kama William Samoei Ruto kurudi tena kwenye uongozi kutakuwa na changamoto, na William Samoei Ruto sijui atatumia mbinu gani ili aweze kuwa convince hao vijana wa Gen Z waweze kumpigia kura, ama ni mbinu gani ambayo ataitumia ili awadhibiti hawa vijana wa Gen Z, kwa sababu ni wengi, na endapo watajisajili na kupiga kura kwenye mwaka wa 2027, basi inamaanisha kwamba kuna viongozi ambao hawatarudishwa tena uongozini, kuanzia kwa president, governor, hapo kwa wabunge, women reps, wawakilishi wa wadi, maseneta. Hao wote watazamaji wangu, sasa hivi chuma chao kimotoni. Kuna wale wanajua kabisa kuchaguliwa kwa muhula wa pili itakuwa ni vigumu, kwa sababu huo muhula wa wenye wamechaguliwa kuanzia mwaka wa 2022 mpaka sasa hivi hawajafanya kazi vile ambavyo inastahili, hawajasimama na wananchi, hawajawatetea wananchi, hakuna maendeleo ambayo wameleta. Sasa 2027 ndiposa kiongozi akuje kuchaguliwa, jambo la kwanza ni atakuwa amefanya nini ndio aongezewe muda zaidi wa kuendelea kufanya kazi. Hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, hawatakuwa wanacheza pale mwaka wa 2027, watakuwa wanataka kubadilisha mambo ya kisiasa na uongozi mbaya hapa nchini Kenya. Nitakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yako ni gani wewe mahali unanitazama. Kama wewe ni kijana wa Gen Z, Uko na maoni gani kuhusiana na huu utawala wa William Samoei Ruto? Je, una support serikali ya Kenya Kwanza na broad based government, ama wewe uko kwa wale wengi ambao wanapinga serikali ya Kenya Kwanza na wanataka kuiondoa hii serikali ifikapo pale mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, jiunge nami kwa kusubscribe ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.